Minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo makusudio yake hasa ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii insha Allahu Taala tutakwenda kueleza kwa ufupi mambo makuu mawili, na hapa nataka niongee na akili yako na sio mwili wako. Kitu cha mwanzo ni kuhusu ule urongo wa kutumia herufi ili kupata mafanikio. Leo nataka nizungumze na wewe kwa mifano, mifano hai, ambapo katika mifano hiyo hapahitaji hadithi wala aya ya Qur'ani ili uelewe. Na kipengele cha pili, nataka tukaangalie hadhi yako wewe na mimi, uwezo wako wewe na uwezo wangu mimi, ujuzi wako wewe na ujuzi wangu mimi juu ya majini. Je, wewe ni mjuzi kuliko majini? Je, wewe una nguvu kuliko majini? Ndugu yangu mtazamaji, tuliambiwa ya kwamba jina lako limetengenezwa na herufi na herufi hizo zina energy, zina nguvu fulani, ambapo katika nguvu hizo zinaweza zikawa ni positive au ni negative. Kwa hiyo zikiwa ni positive, basi zinaweza kukupa mafanikio, na zikiwa ni negative vile vile zinaweza kukupa mafanikio. Lakini si hivyo tu, kama jina lako litaendana na ardhi unayokaa, yaani itakuwa limetengeneza positive energy. Kwa hiyo kwa vyovyote ni lazima ufanikiwe katika ardhi hiyo. Na kama jina lako litakuwa haliendani na jina la ardhi unayokaa, litakuwa limetengeneza negative energy, na hapo hauwezi kupata mafanikio. Tumesomeshwa hivyo, lakini mi nasema hasha wakala, si kweli. Dar es Salaam kuna Muhammadi wengi wanaishi, na tunaye Muhammad Dewji. Muhammad Dewji jina lake ni Muhammad, idadi yake ni sawa sawa na Muhammad wengine wanaokaa katika ardhi ya Dar es Salaam. Mbona tunaona Muhammad hawa wengine na ndio wengi ni walalahoi na wanapambana kweli kweli, lakini walalahoi. Ziko wapi zile nishati zilizotengenezwa na herufi za majina yao? Ziko wapi? Mbona hazifunction? Hatuoni zikifanya kazi. Lakini tulikuwa naye Salim Bakhresa. Kuna Salim wangapi Dar es Salaam?
Je, mpaka hapa ndugu yangu mtazamaji, kwa mfano huu mdogo tu, hujazinduka tu, hujaamka tu ya kwamba hili darasa hasa la kuzungumzia taqatul hurufi, nishati za herufi katika jina ni promotion za biashara, hakuna uhalisia wowote. Lakini basi nikupeleke kwenye mfano mzuri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na maswahaba wengi sana katika ardhi ya Madinatul Munawwara, na walikuwepo maswahaba walalahoi sana. Wakati mwingine vinatokea vita na wao wanataka kwenda, lakini tu hawana uwezo wa kuchangia gharama za vita. Kwa hiyo wanakaa nyumbani wanalia, na wao wanatamani waende wakafe katika uwanja wa vita wapate shahada. Ni riwaya gani? Ni mapokezi gani yametuonyesha ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaambia majina yenu ni tofauti na ardhi ya Madina, hameni? Au kawaambia hapa hamwezi kupata mafanikio nyie. Je, mpaka hapa ndugu yangu Muislamu, kuna haja mimi niendelee kweli kutoa mifano? Bila shaka utakuwa umenifahamu na akili yako bila shaka imenielewa sawa sawa. Tusiangalie nafasi ya mtu, ana cheo gani, ana wafuasi kiasi gani. Tuangalieni ukweli. Hichi kinachosemwa ni urongo, hakina uhalisia, kimetengenezwa na kanuni za kidhana, alqawaninu dhania ndio ilotumika hapo. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayegawa viwango vya riziki. Allahu Jalla wa Ala amma yasifuhu alwasifun, yeye ndio anayegawa viwango vya riziki. Na Allah anapoigawa riziki haangalii mtu anaishi katika ardhi gani, hilo yeye haangalii. Wala pia Allah haangalii eti umejipinda kiasi gani katika kupambana kutafuta riziki. Kuna watu wanatumia inaji ndogo tu katika kutafuta riziki, lakini maingizo yao ni makubwa. Kuna watu wanatumia nguvu kubwa, lakini maingizo yao ni madogo. Hivi hapa kwa hitaji hasa elimu kubwa kuyaeleza haya? Hapana. Riziki ni gawio maalum linalotokana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ni wasomi, wamesoma mabusiness, wanajua kanuni zote za kuzitafuta hizo pesa, lakini ni walalahoi. Na kuna watu hawajaenda skuli hata darasa moja, lakini maisha yao katika uchumi yapo juu. Allahu Akbar. Mpaka hapa ndugu yangu mtazamaji, umenielewa. Hapa sihitaji kutia aya wala hadithi, mifano tu ya kawaida inatosha. Hebu twende basi upande wa pili, ambapo hapo nako kuna mfano hai kabisa. Maana twaona wanapozungumzwa majini, Wanazungumzwa katika mfumo wa kuonyesha eti wana uwezo mkubwa kuliko wanadamu. Wanazungumzwa katika kuonyesha eti wana elimu kubwa kuliko wanadamu, na eti wanaweza kufika pahala popote katika dunia na binadamu hawezi kufika. Pia anasema hasha wakala, ni ufahamu mbovu na ni fikra za mtu asiyetafakari na ni maneno ya mtu asiyetafiti. Qur'anul Karim yamzungumza mwanadamu katika hadhi ya juu sana. Na mbaya zaidi sasa, ambayo hii ndio inanisikitisha ndugu yangu mtazamaji, ni pale mtu anapofundisha jinsi ya kumtumia jini ili apate mafanikio, wakati yeye mwenyewe hajawahi kumtumia na wala hajui. Kasoma tu kwenye kitabu, basi haraka haraka mbele ya media, na yeye anasema kwa sababu anajua kutafsiri kile Kiarabu. Na mimi huwa nasema katika mifano iliyokuwa hai kabisa, nikiisemesha akili yako ewe ndugu yangu mtazamaji, kama kweli yeye ana ujuzi huo na kama anavyotuaminisha ya kwamba majini wako haraka sana katika utendaji, na ukimtumia anaweza kwenda popote akakutekelezea mahitaji yako, kwa nini aombe kamera na mataa na kompyuta? Si angemtumia jini? Hivi kuna mtu duniani anapenda kupata shida? Kuna mtu anapenda kuhangaika kutafuta kitu ambacho anateseka muda mrefu? Angemtumia akapata kompyuta, akapata kamera na akapata na mataa ya kutia katika studio yake. Hapa na kuamsha wewe ndugu yangu ambaye umelala, pengine kwa kumwamini sana. Mimi sikatai, ana uwezo na nuru kiasi Allah aliyompa ya ilmu, lakini kuna vitu vingine anavizungumza hana elimu navyo. Kwa hiyo anawapoteza wengi walioko nyuma yake. Ni nyamaze wakati nafasi ya kusema ninayo. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'anul Karim sura ya pili aya 31 hivi, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah amemfundisha Adamu vitu vyote, kamfundisha hakubakisha. Angalia neno lilivyokuja, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, al-asmaa majina, kullaha yote, hakubakisha. Elimu hii katika uchambuzi wake na ufafanuzi wa kila kitu ambacho Allah akamsomesha baba yetu Adamu alayhi salam, ni elimu ambayo hata malaika hawakuwahi kufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sembuse majini. Kwa ile ilmu sasa kubwa aliopewa baba yetu Adamu alayhi salam, Allah awaambia malaika na yule mal'un Iblis, isjudu li Adama, msujudieni sijidatu ta'dhim, sijidatul ikram, msujudieni sijida ya kumtukuza, amekuzidini katika ujuzi na ilmu huyu.
Na ni kawaida mtu mwenye ilmu ndio anakuwa na cheo cha juu zaidi na utukufu. Kwa baba yetu amepewa ilmu, isharatan ya kwamba hata watoto wake walikuwa wana ujuzi zaidi kuliko majini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya baba yetu Adam alayhi salam na sisi watoto wake kuwa ni watawala katika dunia. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wewe ukiukosa huo utawala ni kwa sababu kuna njia hatuzijui za kufikia katika ukamilifu wa kibinadamu. Sasa hizi ndio mashekhe wanatakiwa watufundishe, tufundishwe njia ambazo zitatufikisha katika ukamilifu wa kuwa binadamu kamili. Tukifikia hivyo, basi dunia hii yote popote utaweza kwenda. Lakini mashekhe zetu badala ya kutufundisha hizi kanuni, wanakuja kutufundisha sema maneno haya kila ukimaliza kuswali, maneno ambayo hata tafsiri yake hayajui. Maana swala ni ibada kubwa sana. Leo mtu akatamke maneno kila baada ya kuswali, maneno ambayo hata tafsiri yake hayajulikani. Unajua unachokitaja hapo ni kitu gani? Subhanaka Allahumma bihamdik. Atamke ili jini aje amtume. Tufundisheni njia za kufikia daraja zetu za kibinadamu. Msitufunze mafunzo ambayo hata nyie wenyewe hamyajui ili tupotoke. Hapo ni katika ilmu tu, lakini pia kubainisha ilmu ya mwanadamu kwamba ipo juu, si tu aya hii ya Suratul Baqara, sura ya 27, Suratul Namli, aya ya 38, 39 na 40, lakini makusudio yangu ni hii aya ya 40. Nabii Suleiman alayhi salam alipokuwa anakitaka kiti cha Malkia Balqis, aliwaambia raia wake, enyi waheshimiwa, ni nani atakayeniletea kile kiti cha enzi kule Sabai kabla hawajanijia hali ya kuwa wamesilimu? Qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni laqawiyyun amin. Aya 39 hiyo. Akasema ifriti katika majini, mimi nitakileta hicho kiti kabla hujasimama hapo ulipokaa, na mimi ni mwenye nguvu mwaminifu. Jini huyo kasema atakileta kiti cha enzi kabla Nabii Suleiman alayhi salamu hajainuka pale alipokaa. Mwenyezi Mungu anatunukulia uwezo wa wanadamu katika aya ya 40 anasema waqala alladhi, anasema qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu. Wanachuoni wamemfasiri kama Asif ambaye alikuwa ni mwandishi wa Nabii Suleiman alayhi salam. Riwaya Ibn Abbas inaonyesha hivyo. Ni binadamu huyu, anasema mimi nitakileta kabla hujapepesa jicho. Hebu angalia umbali, yani kutoka kuinuka mpaka kukaa na kupepesa jicho ni mbali sana. Kwa kitendo ambacho anamaliza kusema na kiti kimefika. Kwa twagundua ya kwamba wanadamu lau kama tutazijua njia na mashekhe watatusomesha zile njia hasa za kufikia ubinadamu kamili, tutakuwa na uwezo mkubwa sana na tunaweza kukileta kitu umbali wowote ambao upo tena kwa haraka zaidi. Majini wameumbwa wana kasi, lakini kupitia ilmu sisi tuna kasi zaidi kuliko wao. Sio hivyo tu, hata nguvu za kiroho sisi tuna nguvu zaidi kuliko majini. Mimi nipo katika kuisemesha akili yako, unisikilize vizuri sana. Kwa kama sisi tutatulia vizuri, ndugu zanguni, ndugu yangu mtazamaji, Qur'anul Karim ina khawas. Ukisoma Qur'anul Karim utaisoma matni, utajifundisha tarjama, utajifundisha tafsir na utazama ndani katika ta'wil, lakini ndani yake kuna khawas. Na ndiyo maana kama kuna adui alikuwa anatufanyia ubaya na anastahiki kuuliwa, ni rahisi tu kwa kutumia Qur'anul Karim. Hata wiki haimaliziki, mtu anakuwa tayari tumemuondoa kama vile tumempiga upanga tu. Lakini hizo njia je, wazijua? Kwa hiyo katika nguvu za kiroho sisi tuna nguvu zaidi kuliko hata majini wenyewe, na ndiyo maana tunaweza kuwadhibiti pindi wanapowavamia watu. Kama jini anaweza kukiangalia kitu kikapasuka, basi hata wewe ndugu yangu unaweza kukionyeshea kitu na kikapasuka. Lakini je, utawezaje? Panahitaji quwwatu ruhia, yaani nguvu za kiroho. Katika moja ya video wakati napinga kwamba herufi hazina nishati, nilisema kwamba kinachozalisha nishati ni roho, na binadamu tumetofautiana katika nguvu za kiroho. Nikatoa mfano mdogo wa kiakili, wala hapahitaji maarifa makubwa. Wale wanaosoma ruqya, anaweza akaja shekhe akasoma Suratul Baqara yote na dua nyinginezo, lakini yule mtu aliochagawa, kuchagawa kwake kusiondoke, ikawa ndo kama kazidishwa. Lakini subhanallah, anaweza akaja mtu akasoma Ayatul Kursi basi, na yule mtu akatulia na akafanya shughuli zake. Kumaanisha kuna quwwatu ruhia baina ya mtu na mtu ni tofauti. Kwa hiyo hata nguvu za kiroho alizokuwa nazo Asif Katibu Suleiman zilikuwa ni kubwa kuliko za jini. Nadhani nimalizie kwa kusema, ndugu yangu, ni lazima wakati mwingine mtu akizungumza tuwe tunaangalia kalenga wapi. Nitaambiwa mengi mimi na nitaonekana kama mkorofi, lakini nipo katika kukutetea wewe ndugu yangu ambaye Allah hajakujalia hiyo nuru ya ilmu ya kutambua kama huu ni uongo au sio uongo. Watu wako kwenye promotion zao za kibiashara. Sasa sio tatizo kufanya biashara, lakini basi biashara ziwe na ukweli, kwa sababu uongo utakaotumia ukaingizia pesa, utakuwa umeingizia pesa ya haramu na utakuwa umekula haramu. Mashekhe, wafundisheni watu Njia za kumfikia Mola wao, ili kusudi waupate ule ukamilifu wa kibinadamu. Hayo mambo mengine watafanya wenyewe. Wakishafata hizo njia, basi mambo mengine watafata wenyewe. Wakati mwingine ndugu yangu, hufanikiwi kwa sababu umemkimbia Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Allah. Kila unalofanya silo, kila unalofanya silo. Jiulize, mimi natekeleza ibada sawasawa? Namridhisha kweli Mwenyezi Mungu? Huenda ikawa ni mtihani, Allah anakufanyia mtihani kwa sababu uko mbali na yeye, akurejesha. Hiyo ni mada nyingine tutakuja kuizungumza huko mbeleni. Kwa mujibu wa Qur'anul Karim, ni mambo gani yanayofanya watu wasifanikiwe katika mipango yao, na sio urongo unaozungumzwa. Tunazungumza vitu kwa ujuzi, kwa sababu ni vitu ambavyo tumeishi navyo. Naam, kama hauja subscribe ndugu yangu, subscribe insha Allahu taala, kisha ubonyeze alama ya kengele ili kusudi taarifa zetu ziweze kukufikia pindi tunapoposti video nyingine hapa Abjad Academy. Ulikuwa nami Sheikh Baqir Othman, na unaweza ukaniita pia Sheikh Kitoto kama ambavyo nimeitwa na kakaangu Sheikh Diwani. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.